Shaka Kapingo mzee Utopolo.
Nishadondosha pira kiangazi ndani huko.
Pira nini?
Pira kiangazi.
Ndio lipoje pira kiangazi?
Pira kiangazi na maana jua linakugonga mpaka mnatafutana hapo kama mnatembea barabarani.
Medeama.
Unadondokea na pira yani pira kiangazi unawakiwa na jua mpaka unakimbia. Kwa hiyo Medeama nilimwambia utakuja kuingia kwenye chocho ambacho tumeshaweka kwamba oda kwamba njia ya wapitaji. Sasa anajifanya yeye muuni kapito. Naona kilichomkuta ndani huko. Hilo ndio pira kifulu fumbe. Sasa
Wana Yanga leo mmefurahi sana.
yeah.
Leo mmefurahi sana nao.
Nani leo? Unajua uzuri kwamba sisi tunafurahi. Angalia kwanza pira lililopigwa. Nimepiga pira pasi kama milioni 2 hivi.
Pasi ngapi?
Nimepiga pasi kama milioni 2 hivi. Kona nimepiga 70. Position wazungu, yani umilikaji wa mpira. Nimemiliki mpira kama dakika ya kwanza, yani 45 za mwanzo. Nimemiliki mpira 800% na kipindi cha pili nimemiliki mpira 800%. Ukijumlisha unapata 1600. Kwa hiyo mimi nashangaa kuna mlevi mmoja kule kashakunywa mkangafu na wanzoki, kashinda vigoli vya chubili chubili jana viwili, anakuja kutupigia kelele. Sasa tuambie kati ya Wydad na hawa mabwana au watoto wa Mudi na hawa mabwana, hivi nani anayeweza mpira?
Wanasema Mwarabu ni Mwarabu bwana.
Mwarabu yule ametoka Moroko ya nani, nasikia katoka Moroko ya hapa nani hapa Kinondoni.
Wapi?
Ya Kinondoni. Yaani yule Mwarabu koko yule mlangi anaishi nani?
Wydad katoka Moroko ya hapa.
Ametoka Moroko ya Kinondoni. Mimi ninavyomjua Mwarabu jamani. Simbilisi nilimdufuaga Jumatano hapa. Sasa anakuja kushinda hata goli 2 jamani. Simbilisi huyu huyu jamani. Jamani hata wale wenyewe walikutana pipa na mfuniko. Sasa akikutana pipa na mfuniko na kumfunika mwenzio huyo ndo pipa lenyewe.
Waliimba sana, walisema bwana Diarra acheze penalti, Diarra yake ni kipa gani leo bwana?
Sasa hivi adaki mishale. Sasa hivi anadaka mpaka upepo. Tena unaona bana. Alafu yule, alafu namuongeza cheo kingine.
Nani huyo?
Adaki upepo tu. Anadaka mpaka comment za kwenye Instagram.
Anataka nini?
Digi Diarra. Yaani Djigui Diarra na vyeo kama vyote. Sasa hivi anadaka mpaka upepo, sasa hivi anadaka mpaka comment za kwenye Instagram. Yule ndoko Djigui Diarra.
Kwa hiyo itoshe kusema Diarra asifananishwe na Ayubu.
Nani Ayubu?
Ayubu
Kwa yani Ayubu mfananisha na golikipa wetu huyo. Nakwambia Djigui Diarra anadaka mpaka upepo mpaka comment za kwenye Instagram. Tuombeni radhi kwanza mnapofananisha na makipa ambao ovyo ovyo. Yanga yalinganishwa na mtu yoyote bwana. Nani kulinganisha na Yanga? Nani kulinganisha? Milioni 30 za mama nishazikwala mimi. Na mimi nimekwambia sasa namtaka lolo nipiga chuma tatu. Yule ndo namtaka nakuja.
Hello sir.
Ay. Huyu mimi nilikuwa nataka nije nimuulize. Ile sare nyumbani kwako ulipataje pataje? Na sasa amekuja hapa. Sasa tunamsubiria yule aliyojifanya kidume. Yule nimekuambia nakuja kumwamba, nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Yana anaiva juu na chini. Tunajua ubwabwa unavyoiva. Chini moto juu moto. Yana anakuja kuiva kama ubwabwa ile.
Alama 5 tayari mzee Utopolo unazo mkononi, vipi safari unaiona?
Yaani sio finali naiona, sio safari naiona. Mimi nataka nivuke nusu finali, robo finali, finali nirudi na kombe lile.
Malengo.
Nimekwambia kwa pira hili uinome pira kiangazi. Yoyote hata Manchester niletee mimi.
Manchester.
Sasa mtu anapiga pira kiangazi. Sasa hebu niletee hata huyo Simbilisa nimuonyeshe kazi sasa hivi. So anasema yule mchicha yuko vizuri.
Benchiko amesema ukikutana naye safari hii bwana utahadisiana.
Uzuri watoto wa Mudi tushawazoea lile debe tupu lile. Wala wanaweza kapiga piga kelele mechi mbili kadhaa. Tukija tukimwamba sisi wanaanza kukimbizana makofi. Bwana hata jana tunashukuru walivyoshinda mechi. Vinginevyo jana ungesingilia ungekuta kifurufumbi cha mawe kikiunguruma hapa. Nimekwambia Yanga hii tunakwenda nusu finali, finali tunarudi na kombe. Ila mtoto wa Mudi hivi punde mtamwona anapanda vibinyiko Mbezi kule. Nimekwambia tuweze kulingana sisi na watoto wa Mudi. Hizi level zingine pira winome. Hey.
Nyinyi mna profesa sasa hivi mna Pacome Zouzoua, namna gani ambavyo anazidi kung'aa katika michuano ya kimataifa. Leo umemuonaje?
Kwanza usiseme Pacome, sema profesa mwenye mpira wake nyumbani.
Nani?
Hey!
Nani?
Sasa wewe ukitaka uamini, angalia mpira walioshinda waliocheza watoto wa Mudi jana. Wameshinda vigoli viwili. Hata mjumbe wa nyumba kumi hajui kama mtoto wa Mudi kashinda.
Onana jana hujamuona?
Wewe leo hii, sasa hivi leo sasa hivi Putin huko kasha comment na kulike very good Yanga, very good Yanga. Hey!
Putin huyu.
Putin ni rais wa Urusi. Yaani sisi tunavyocheza nje dunia ni kote hakuna kazi. Kote kazi zote zinasimama. Sisi hatuwezi kulingana na watoto wa Mode. Wana mapira ya ukinyemba tu, wana mpira, wana maajabu yoyote. Hebu angalia Blackfoot ninazopiga mimi. Mita 200 himo. Magoli ya leo ukiyachukua kwenye kipima kwenye mzani unapata kilo 200. Nimekuambia hili ndio pira winome. Sasa hivi na mapira winome, pira kiangazi, pira kifurufumbi, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafie mbele ya safari. Kwa hiyo kashaanza kufia mbele ya safari.
Pira hili. Wanayanga leo umefurahi. Pira hili umeniambia pira jua kali si ulompiga Medeama. Na yule Belosda anayefuata anapiga pira gani?
Sasa yule nimemdondoshea pila kiangazi. Sasa yule nitakuja kumdondoshea pila masika. Yaani yule nakuja na msomba kwenye masika yule. Yaani yule mimi ndo naye nakuja kumuamba yule, nakwambia yule. Yaani katika watu ambao nawatamani kwenye michuano hii ni wale walikuwa wanatucheka sisi, wanakwambia tupo nafasi ya mwisho. Sasa hivi tupo nafasi ya ngapi? Sasa hivi mimi nabembea kaa kumbi kumbi, niko nafasi ya juu. Niko nafasi ya pili. Lakini nabembea kaa kumbi kumbi.
MZEE wa UTOPOLO, waambie wale wote ambao walikuwa wanasema bwana Young Africa michuano ya wakubwa hii hawezi kufika popote. Sasa hivi tayari unaanza kupiga hatua, unawaambia nini?
Baba wanazungumza maneno yale, kuangalia mwangalia na muda aliozungumza. Kama kazungumza mada kama hii, kama mida kama hii, kashakunywa mkangafu unaanza ukimpotele mbali, mpotezee. Huwezi kufananisha wale simbilisi na kwetu sisi baba. Angalia mimi namiliki mpira pira kifurufumbi pira winome. Angalia Blackfoot nazopiga mita 200 himo. Nina pira kiangazi, pira masika, pira kingundi. Alafu nakuja kunifananisha na mimi watoto. Wewe niombe radhi tafadhalini mimi.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.